Serikali kusogeza mbele muda wa kukusanya maoni kuhusu katiba kwa kuzingatia ushauri wa bunge. Mwendesha mashtaka mkuu wa Misri aamuru rais wa zamani wa nchi hiyo Hosni Mubarak pamoja na watoto wake wawili wa kiume wawekwe kizuizini kwa siku 15 ili kupitisha uchunguzi dhidi yao. Na katika michezo, timu ya soka chini ya miaka 23 yakabidhiwa bendera kwa ajili ya kuiwakilisha taifa katika mchezo wake nchini Uganda. Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Mtasomewa nami Chiku Lweno. Habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Habari za kitaifa. Tunaanza. Serikali imesema haina tatizo kuhusu kusogeza mbele kwa zoezi la kukusanya maoni ya wananchi kuhusu marekebisho ya katiba, ila jambo hilo litategemea kwa kiasi kikubwa ushauri ambao utatolewa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Kamati ya Katiba, Sheria na Utawala. Kutoka Dodoma, mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Katika kipindi cha maswali na majibu kwa Waziri Mkuu, mbunge wa Hai kwa tiketi ya Chadema na ambaye ni kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, alimuuliza Waziri Mkuu kuwa kutokana na ukweli kwamba suala la katiba ni roho ya taifa na inavyoonekana wananchi wengi wanataka kusogezwa mbele, je, kwa nini serikali isitoe tamko kuhusu kusogezwa mbele kwa mchakato huo? Akijibu swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema swala la kusogezwa ama kutokusogezwa mbele serikali haina tatizo, ila itategemea ushauri utakaotolewa na Mheshimiwa Spika, serikali itauzingatia.
Spika akishapata na kuyacheua vizuri, yeye ataweza sasa, akiona inafaa, akiona kuna uzito kutegemea na kamati imeshauri nini, kushauriana na serikali ili serikali nayo iweze kuridhia maoni hayo au matakwa hayo kulingana na uzito wa jambo lenyewe lilivyo.
Baada ya kipindi hicho kilifuata kile cha maswali na majibu, ambapo Dr. Gertrude Rwakatare, mbunge wa viti maalum CCM, alitaka kujua wanawake wengi wanapata magonjwa mengi hasa yanayohusiana na uzazi na serikali inawasaidiaje, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Hadji Mponda amesema kuwa madaktari bingwa watasambazwa katika hospitali zote za wilaya.
Atatuhakikishia wizara yako, Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yake itapata hizo fedha, kwa sababu tunajua hivi sasa bado ni tegemezi.
Ni katika mkutano huu wa bunge ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu amepata nafasi ya kujibu maswali ya papo kwa papo, ikiwa ni sehemu ya utaratibu ambao wamejiwekea wa kibunge, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu anakuwa anaulizwa maswali na kujibu kwa maana ya kutoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali ambayo yanalihusu taifa. Nikiripoti kutoka bungeni, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Wafanyakazi wa shirika la reli nchini TRL wameendelea kusisitiza madai yao ya kutaka serikali iwalipe wafanyakazi wote wa shirika hilo kifuta jasho ili waweze kuwa na amani na tija hapo kazini. Mwanahabari wetu Ahmed Segule anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na mamia ya wafanyakazi hao, mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa shirika la reli nchini TRAO Bwana Bakari Kiswali amesema kama serikali itawalipa wafanyakazi kifuta jasho itakuwa imejiwekea mazingira mazuri ya kuhakikisha kuwepo kwa mahusiano mazuri kati ya mwajiri na wafanyakazi katika kipindi cha mpito.
Hela unazotaka kutoa kwa ajili ya kufufua reli hazitakuwa sambamba na hela za kifuta jasho kwa wafanyakazi wa reli. 63 bilioni zitapotea. Hakuna mwenye moyo kule, hakuna hata mmoja. Mpaka hapa nani ana moyo wa kufanya kazi zaidi? Hakuna.
Aidha, baadhi ya wafanyakazi wameonyesha kusikitishwa na kukerwa na kauli ya viongozi wa serikali wanaodai kuwa wafanyakazi hao ni wakorofi na hawatawaliki.
Swala la kukutana na wizara kwa ajili ya kuweka makubaliano ya ulipaji wa kifuta jasho ufanyike haraka sana iwezekanavyo. Hatutavumilia zaidi ya mwezi wa 7 tuambiwe kwamba kifuta jasho bado.
Akili timamu, kuna watu walioingia mikataba huu wa TRL. Hawa watu wameitumbukiza serikali mahali pabaya pamoja na wananchi. Sasa hawa mimi nadhani wangekuwa wakorofi namba moja, alafu na sisi tukawa namba mbili.
Nikiripoti kutoka katika karakana ya shirika la reli ambapo wafanyakazi wameweza kukutana hapa kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali. Mimi ni Ahmed Segule, ITV.